Hapa Western tuko na factory ya sukari. Hii magendo ya sukari ambayo inatoka sukari nje, na wakulima saa hizi hapa Mumias wameshindwa kile cha kufanya, wametoa sasa miwa, wanaanza kupanda mahindi. Na mimi nataka kuambia nyinyi viongozi ambao mko katika hii nchi yetu ya Kenya, muachane na ufisadi. Hatukiiba, hatukila. Hizi vitu ni vitu za dunia hii. Na unaona Mungu aliwaambia, mimi nimemtengenezea hii dunia na mapambo yote ili mjue namna ya kukaa katika nchi yenyu. Na sisi tunaomba Rais, hii Mumias kama haiwezi kuwa revived, basi sisi si wenye kuwa na Western na kiwanda cha miwa. Na kwa wakati huu mahindi ambao tumelima wakati huu, serikali isifanye ile ufisadi imefanya ikaenda kununua mahindi katika nchi ya jirani. Tunaomba Rais usikilie mkazo katika maneno ya wakulima. Wale ambao watu ambao wako na shida ndani ya dunia ya Kenya hii ni wale watu ambao ni wakulima. Kama Western Province sisi tunalima mahindi, tuko na chakula mingi, ile ambapo hatuna mauzaji pale ambapo tunaweza kuuza mahindi. Kama Cereal Board ni sehemu ile ambayo ilikuwa inanunua mahindi ili ifanye iboost wakulima ili mahindi chakula kikue ndani ya nchi yetu. So tuna chakula, lakini hicho chakula tunarudi tunakiwacha, tunaenda kununua chakula katika nchi ya jirani, na sisi tuko na chakula hapa Kenya na tuko na chakula hapa Western Kenya. Kama mahindi, kama Rift Valley watu wamelia, mahindi yao imeoza, chakula kimekosa watu, mahindi imerudi bei ya chini. Sasa mkulima na mbolea inaenda bei ya juu, na mkulima ananunua mbolea kwa bei ya juu, wakati ambapo anapanda mahindi, mahindi haiko ndani. Na ninataka kuambia viongozi, ma MPs, hata ma president, hata watu wote ambao ni magavana na nini, msijihusishe. Kwanza ministers wa agriculture, mnafanya wakulima wanakosa mori ya kulima katika nchi hii. Kama hii mwaka watu wamevuna mahindi, watu wanaelekea kuvuna mahindi, na hiyo mahindi utasikia kwamba imeozea ndani ya store. Na kwanza ndio tunataka kuuliza president, wakati umekuja Western, tunataka uelekeze watu wa Western katika mielekeo mizuri. Tulikuwa na upandaji wa kahawa, majani chai, wakulima wanasumbuka katika hii nchi yetu ya Kenya. Na ninamuomba tena pia hii Pan Paper ambayo iko kule na Trans Nzoia ile ambayo Trans Nzoia hii ambayo ni ya sukari, tunataka mashini zote za sukari ziwe katika mipangilio mizuri. Nashukuru sana Bwana Oparanya akiwa ni gavana wa Kakamega, ametengeneza Kakamega imeonekana ni kama city. Na saa hizi nawaambia magavana wengine, wakati ambapo mtafika Kakamega, muangalie na mchukue mfano mzuri kutoka katika kaunti ya Kakamega.